Mpendwa mtazamaji, ni Jumatatu, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 10. Inazungumza habari za Yesu ambaye alikuwa maeneo ya Kapernaum na baba mmoja ambaye alikuwa ni afisa mkubwa katika jeshi la Kirumi. Yeye huyu alipata mgonjwa katika familia yake, na yule mtumwa wake alimpenda sana. Akahangaika katika kuweza kutafuta kila aina ya dawa mtumwa wake aweze kupona, ikashindikana. Ndipo basi akatuma wazee wamwendee Yesu kwamba Yesu, nakuomba uje umponye mtumwa huyu. Wazee wanamwendea Yesu, wanamsihi sana wakisema, huyu bwana amestahili umtendee neno hilo analoliomba la ndugu yake kuweza kupona, kwa sababu analipenda taifa la Israeli, na katika mafanikio yake aliweza kuwajengea sinagogi ili hawa Waisraeli Wayahudi waweze kusali. Katika maisha, matatizo, magonjwa, vifo huwa haviangalii cheo chako ambacho uko nacho. Unaweza kuwa na cheo na pesa kubwa sana, lakini magonjwa yakaingia katika familia yako yakakutesa, na ukatumia pesa zako nyingi sana kiasi kwamba ukashindwa kuweza kupata jibu la hayo matatizo yako. Huyo akida ilimkuta, ingawa alikuwa na pesa, alikuwa na cheo kikubwa, matatizo na magonjwa hayakuangalia cheo. Ndipo katika swala zima la maisha yake, nyakati alizokuwa amefanikiwa, alikumbuka akatenda jambo kubwa sana, akamjengea Mwenyezi Mungu sinagogi kwa ajili ya watu wake. Kuna sadaka ambazo zinazoishi, ambazo zitadumu milele. Sadaka mojawapo ni kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anayeingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu akisali, anapojibiwa yale maombi yake, kama ulikuwa umeweka sadaka yako katika ile nyumba ya Mwenyezi Mungu, majibu yako utapata tu, kwa sababu tayari ile sadaka ile yako ulikuwa umetoa pale, hao wanapojibiwa na Mwenyezi Mungu atakuja kujibu tu ombi lako. Ile ni sadaka ambayo inayoishi katika swala zima la nyumba ya Mwenyezi Mungu, kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Ndio maana kuna baadhi ya watu wachache sana wameshtuka katika jambo hilo. Atahakikisha kabisa kwamba anatoa sadaka kubwa kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, ili sadaka iweze kuwa inaishi hata kama yeye amekufa, watoto wake, wajukuu zake watabarikiwa. Wazee wanamwambia Yesu anastahili, amemtujengea nyumba. Na Yesu anaondoka, anaenda kumponya kwa sababu ya moyo alikuwa nao huyu akida. Je, nyakati za mafanikio yako hapa duniani umefanya kitu gani katika swala zima la Mwenyezi Mungu? Au unakula tu, unafurahia tu maisha kwa sababu una pesa, unasahau kabisa kama nyakati ngumu zinaweza kuja. Uwe na moyo wa akida, fanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yesu anakwenda. Akiwa njiani, huyu mpagani, afisa wa jeshi la Kirumi, anakwambia, nakuomba Yesu usije kwangu. Ninafahamu nguvu zako ambazo uko nazo. Mimi ni afisa wa kijeshi, nikitoa amri katika swala zima la wanajeshi wanafanya. Na wewe ambaye una uwezo mkubwa zaidi, nimesikia habari zako, wewe toa tu amri hiyo, mtumishi wangu atapona huko nyumbani. Yesu anashangaa, anasema sijawahi kuona imani kubwa zaidi ya huyu mpagani katika Israeli yote. Na anasema kwamba mtumishi wake akapona saa ile ile. Maneno ya huyu mpagani ndio ambayo kila siku tunayatumia katika misa takatifu kabla ya kumpokea Yesu, kwamba e Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Ni kupitia maneno ya mpagani. Wale watu wote ambao walikuwa na imani, Mafarisayo, makuhani, waandishi, walimwendea Yesu wakawa wanamtazama kama binadamu, lakini mpagani ameweza kumuona Mwenyezi Mungu akasema kwamba tamka neno moja tu mtumishi wangu aweze kupona. Unaweza kuwa unakuja kanisani kila siku, unasali, unasikia neno la Mwenyezi Mungu, lakini huna imani na huyu Kristo katika uweza wake na nguvu zake, hujamtambua katika hilo. Na usiweke katika swala la kumbukumbu. Mtambue Yesu na uweza wake, muamini katika uweza wake, mwambie atende. Si lazima uwekewe mikono, mwambie tenda. Ukitenda mtumishi wangu atapona, nyumba yangu itakuwa ni salama. Utaweka katika swala zima la listi ya wale waliofanikiwa kama huyo akida aliyempokea Yesu akasi uponyaji kupitia matendo yake mema. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi katika siku ya leo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.